Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linafanya uchunguzi wa vifo vya wasichana wawili, marehemu Maria Thomas mwenye umri wa miaka 20 na Maria Timothy mwenye umri wa miaka 22, wakazi wa mtaa wa Mahomanyika, kata ya Nzuguni, ambao wameuawa wakiwa chumbani wamelala, huku chumba hicho walichokuwa wamelala kimekutwa kikiwaka na kuteketea kwa moto, huku chanzo cha vifo hivyo kikihusishwa na wivu wa kimapenzi. Baada ya tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi jijini Dodoma amesema uchunguzi umeanza mara moja ili kuwabaini waliohusika na mauaji hayo.
Vyombo vya uchunguzi tuko kazini na tayari tunajua mahali pa kuanzia. Tutaliacha hili swala mpaka tuwapate wauaji. Mpaka tuwapate nani? Serikali ipo kazini kuanzia sasa hivi na tumepata maelekezo mengine kutoka kwa afande mkuu wa wilaya, tunayafanyia kazi. Lakini kikubwa naomba wananchi wa Mahomanyika tuwe watulivu, tuwe na subira kipindi hiki. Serikali au polisi tunafanya uchunguzi juu ya swala hili.
Aidha, naye kamanda wa jeshi la zimamoto jijini hapo, Rehema Menda, ameeleza chanzo cha moto kuwa si cha kawaida na jinsi walivyokabiliana kuuzima moto huo.
Chanzo cha moto huo inavyosadikika ni moto uliosababishwa kwa makusudi. Ni moto wa hujuma. Tunasema ni moto wa hujuma kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, mlango ulikutwa umefungwa kwa nje. Lakini sababu ya pili, baada ule moto ulisababisha vifo viwili, ambaye moja ya mwili ulikutwa umefungwa mikono kwa nyuma kwa kutumia kitenge, na mwili mwingine wa pili amejeruhiwa maeneo ya kichwa. Kwa hiyo kwa mazingira haya moja kwa moja inaashiria huu moto umesababishwa kwa makusudi, tunaita ni moto wa hujuma. Na walioathirika na hili tukio ni binti wa miaka 20 Maria Thomas, pamoja na mwingine pia anaitwa Maria Timothy. Huyu ana miaka 22. Labda tutoe rai kwa wananchi wazidi kudumisha amani, wazidi kudumisha ushirikiano, kwa sababu mara nyingi matukio kama haya yanasababishwa na kutokuwa na amani ama ugomvi. Kwa hiyo ndugu mwandishi, ningeweza kusema hayo kuhusiana na hili tukio. Asante.
Hata hivyo, diwani wa kata ya Nzuguni ameeleza jinsi walivyokuta miili ya mabinti hao na kushtushwa na tukio hilo, huku akiwataka wananchi wa eneo hilo kutokujichukulia sheria mkononi.
Cha kwanza, nasikitishwa na tukio lililotokea hili. Si tukio zuri. Mabinti wawili wenye umri mdogo kuuawa kwa kinyama kama kitendo kilichotokea, waandishi wa habari mmekiona, kwa sababu naona wamepigwa, kuna sio kwamba naona, ukiangalia mmoja kapigwa na kafungwa kamba, mtu aliyejichoma au nyumba iliyoungua kujifunga kamba, mwingine kapigwa na jeraha, na ni cha kusikitisha. Lakini nitoe rai kwa wananchi wasichukulie sheria mkononi. Vyombo vya dola vipo, wanatoa maamuzi mazuri tu, lakini kwa mabinti wadogo hata cha kuzungumza unakosa kwa tukio hili na la ajabu. Nitoe rai tu kwa wakazi wa Nzuguni, haya matukio yamekuwa endelevu. Sisi jamii tunayojizunguka tuweke ulinzi wa kutambuana sisi kwa sisi pamoja na wageni, itakuwa itatusaidia sana. Lakini nitoe shukrani kwa mkuu wa wilaya, amefika kwenye tukio, vyombo zimamoto amefika kwa wakati baada ya kupata taarifa, polisi. Tunawachia jambo lao waende kuichunguza. Na nyinyi waandishi wa habari mmetupa sapoti kubwa sana kwa tukio hili, mmekuwa pamoja na sisi, na naomba tumwabarishe wa Tanzania, sisi wananchi na wakazi tusichukue sheria mkononi. Hayo ndio ya kwangu.
Naye baba mzazi wa mmiliki wa baa waliokuwa wakifanya kazi marehemu Maria Thomas na Maria Timos ameeleza kwa undani zaidi juu ya tukio hilo.
Naitwa Richard Madea Mputu, Ni baba yake mmiliki wa grocery hii. Nikiwa nimelala majira ya saa 11 alfajiri, kwanza nilisikia kelele za vijana wakisema washa, washa, washa. Baadaye nikasikia mlio wa pikipiki zikiondoka, moja ilikwenda kusini na nyingine ilikwenda kaskazini. Baada ya muda tu kama dakika 5 ndo nikasikia kelele za majirani wakimuita Jumanne kwamba ukimbie haraka, na ndipo na mimi nilipotoka kuja huku nikakuta moto umewaka. Tulipoingia humu ndani, mimi nilikuwa wa kwanza kuvunja ule mlango ambao walikuwa wamelala wale watu, lakini kulikuwa na moto umewaka, manake ndiko ulikoanzia. Ndio juhudi za wananchi zikaanza za kuzima moto uliokuwa umepanda juu ya paa. Moto ulipopungua na tuliomba walete maji, tulipomwaga ndio tukaona miili ya marehemu mle ndani. Lakini chanzo cha tukio tukaja tukaona tena kiti wameweka hapo, kama nafikiri ndio walikopandia, wakaruka na ukuta kwa kule nje. Ni tukio la kinyama sana lililofanyika hapa. Inawezekana hawa wadada walikuwa na wapenzi wao, labda ugomvi wa kimapenzi, lakini mmoja wao hawa wadada alikuwa mdogo sana, alikuwa kama umri wa miaka 20, lakini hakupenda kutoka toka. Wawili ambao walikuwepo, kwa sababu mmoja alikuwa ameomba ruhusa kwenda kwenye sherehe ya kipaimara ya kwake mwenyewe, kwa hiyo aliwaacha watatu, na mmoja nafikiri aliondoka mchana na mwingine aliondoka usiku usiku. Sasa wakati wanarudi, nafikiri ndo dhahama iliyowapata wakati wanarudi. Huyu mwenzao tu wamemponza, amekufa, hajui chochote. Mungu tu amrehemu mahali alipo. Wamemponza hao wadada wengine wawili, nafikiri waliokuwa na wachumba zao. Hicho ndio ninachokifahamu.
Mtazamaji wa Habari Plus, kwa mujibu wa taarifa za awali kutokea jeshi la polisi ni kuwa uchunguzi umeanza mara moja ili kuweza kuwabaini wote waliohusika na mauaji haya ya kinyama na kikatili yasiyokubalika katika jamii. Kwa undani wa taarifa hii, endelea tu kukaa karibu na Habari Plus. Kwa chochote kile kitakachotokea utakipata hapa hapa. Hakikisha tu umesubscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus ili wa kwanza kupata habari hii punde tu itakapotoka.